Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni usiku wa jana waandaji wa tuzo za Grammy Recording Academy waliachia list ya nominees ambao wameweza kuhusu kwenye categories mbalimbali kwenye tuzo hizi ambazo zitafanyika mwaka 2023, itakuwa ni Februari 5, na sehemu ambayo tuzo hizo ama ushereheshwaji wa tuzo hizo zitafanyika ni Los Angeles katika uwanja wa Crypto.com Arena, na tukio hili litaruka live kupitia CBS. Sasa wasanii walioongoza kwenye tuzo hizi, yani Grammy nomination kwa mwaka 2023, ni rapper Kendrick Lamar pamoja na Beyonce. Wawili hawa wameongoza kwa kuwa na nomination nyingi sana kwenye tuzo hizi za 65, ambapo Beyonce ameongoza kwa kuwa nominated mara 9 kwenye tuzo hizi kupitia albamu yake Renaissance ambayo imekuwa nominated kwenye categories mbalimbali kubwa ikiwemo Album of the Year, Record of the Year na Song of the Year, huku rapper Kendrick Lamar akifuatia kwa kuwa nominated mara 8 kwenye tuzo hizi za 65, na yeye ni kupitia albamu yake ya Mr. Morale and the Big Steppers upande wa album pamoja na song kwenye categories mbalimbali. Upande wa msanii Beyonce imekuwa ni taarifa positive zaidi, kwani ameweza kuitengeneza rekodi nyingine kuwa msanii ambaye amekuwa nominated mara nyingi zaidi kupitia tuzo hizi za Grammy, tena kwa kumzidi mumewe ambaye kwa mara ya kwanza alikuwa akishikilia rekodi hiyo kwa kuwa nominated mara nyingi kwenye tuzo za Grammy, ambapo Jay-Z alikuwa akishikilia rekodi hiyo kwa kuwa nominated mara 83 na Beyonce akiwa mtu wa pili ama msanii wa pili kwa kuwa nominated mara nyingi zaidi mara 79. Lakini kwa kuwa nominated kwa mwaka huu 2022 kuelekea mwaka 2023 kwenye tuzo hizi za Grammy, tena nomination 9 zinamfanya Beyonce kushikilia rekodi hiyo kwa kuwa msanii ambaye amekuwa nominated mara nyingi zaidi tena mara 88 na kumpiku Jay-Z ambaye alikuwa akishikilia rekodi hiyo kwa kuwa nominated mara 83 pekee. Ukiachana kuwa nominated mara nyingi, bado Beyonce amempiku ama amemake mumewe Jay-Z ambaye yeye ana tuzo za Grammy 24, lakini Beyonce tayari amekwisha kushinda tuzo 28 tangu awe nominated na kwa mara ya mwisho mwaka 2021. So tunasubiria kwenye hizi categories ambazo amekuwa nominated mara 9 atashinda ngapi na kuzidi kuweka gap kubwa kati yake pamoja na mumewe. Na sio hivyo tu, ukichukua total ya nomination kati ya wawili hawa, yani Beyonce pamoja na Jay-Z upande wa tuzo za Grammy, unapata jumla ya nomination 171, yani total ya nomination kati ya wawili hawa. Sasa ukiachana haya yote makubwa ambayo Beyonce amefanya, Kendrick Lamar, lakini pia categories nyingi sana kuonekana kuwa ngumu kutokana na ubora album pamoja na nyimbo, kuna kitu ambacho mashabiki wameonyesha kutokufurahishwa nacho, na hii ni kutokana tu licha kuwa ulikuwa ni mwaka mzuri sana kwa Nicki Minaj upande wa muziki, kwa kazi zake kufanya vizuri sana na kutop up kwenye chati mbalimbali, lakini pia upande wa streams na kadhalika hajihusu kwenye category yoyote kwenye tuzo hizi, na msanii huyu alitajwa kuwa huenda kwenye tuzo hizi za Grammy kwa mwaka huu. Super Freak Girl single ambayo ilifanya vizuri na kuspend takriban wiki 10 kwenye nafasi ya kwanza kwenye category ya Billboard's Hot Rap Song Chart kwa mwaka huu 2022, lakini pia kazi hiyo kufanya vizuri on Billboard Hot 100 mpaka kushika nafasi ya kwanza na kukaa kwenye top 10 kwa muda mrefu. Lakini sio hivyo tu, kazi nyingine ikiwa ni Do We Have a Problem ambayo pia ilitoka mwanzo kabisa na kufanya vizuri, lakini pia kushika nafasi ya pili on Billboard Hot 100. Lakini kazi hizi zote hazijawa nominated kwenye category zozote kwenye tuzo hizi kiujumla za Grammy kwa mwaka huu 2022, mwaka 2023, na hiki ni kitu ambacho mashabiki wameonyesha kutokupendezwa nacho na kureact kupitia Twitter, wengi wakilalamika kuwa imekuwaje rapper Nicki Minaj kutokuhusu kwenye category zozote kwa mwaka huu, na huku msanii Latto kupitia single ya Big Energy kuhusu kwenye categories mbalimbali tena za rap, wakati single ya Super Freak Girl tayari kabla ya nomination kutangazwa miezi kadhaa ilikuwa kwenye topic ya kuwa itahusu kwenye category gani, kama ni ya rap ama kwenye maadhi mengine ya kimuziki. Baadhi ya watu wamesema kwamba huenda Recording Academy waliamua kuachana kabisa na kumjumuisha Nicki Minaj kwenye tuzo za mwaka huu, na hii ni kutokana tu na kile ambacho tayari kupitia Twitter alikianzisha kutokana na topic ya kuwa single yake ya Super Freak Girl kama itakuwa nominated kwenye category za rap ama kutokana kuwa kazi hiyo sio ya rap, lakini pia kumzungumzia in a different way Latto kupitia single ya Big Energy ni kama kuonesha jealous kwenye kazi hiyo. So hiki ndicho ambacho kimemkuta Nicki Minaj na reaction ya mashabiki wameonyesha kwa upande wake. Hizi ni baadhi ya taarifa muhimu kupitia tuzo za Grammy ambazo nimekuambia zitafanyika mwezi Februari tarehe 5 kwa mwaka 2023. Hii hapa ni SNS Manager.